Yale mambo wale marafiki wanashauri habari za mademu, sijui nitembezee bangi, nitembezee sigara. Mimi marafiki kama hao sasa hivi nataka niwakashe, niwakate kwanza. Sasa hivi naangalia kuna misha labda oh, Osam kuna nyumba inajengwa tu tukasaidia kubeba matofali. Osam yani inabidi nichanganye changanye na vijana ambao wana changamoto za maisha.
Wewe Osam, vipi?
Unajua sisi tunatoka katika familia.
Simama kwanza bana, tupige story kidogo bana.
Ah.
Osam, ngoja bana, sio na safari bana, tulia kwanza tupige story hata kidogo.
Mimi nina safari zangu bwana. Ah, ni watangazaji wa Mbeya kweli mnapenda kunifuatilia kweli ah.
Sio mbea, sio mbea. Sasa si vitu vidogo tu hivi tunaongea bwana. Ah, mwanangu na simu kali kinoma.
Sasa simu yangu wewe inakuhusu nini?
Wenzako wanasema chukuliwa msukule kule.
Mimi nimechukuliwa msukule.
Eh,
Sasa watasema sana, yani hapa ninapofutika, hapa ninapoondoka.
twende bana tukakae hata tuongee kidogo story. Kidogo tu.
Mnanichelewesha tatizo.
Ah, ngoja ngoja ngoja, atafutwa sana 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 kama bahati tu hata pale tulipokukuta nini.
Ah, tatizo hichi kitongoji wamezidi sana kunifuatilia. Kila kitu Osam Osam. Mimi hadi nawachoka sasa hapa, mimi nimeamua niondoke. Ili naona hata kama wakiongea watajijua wenyewe. Kila siku Osam Osam Osam. Yaani ishakuwa kama ndo nyimbo ya taifa hapa mtaani.
Ah, lakini matokeo unayopiga sio mchezo, ndio maana unaongelewa.
Ah, sasa tukio tushapiga na lishatokea, hata akiongelea ndo itarudi hiyo nyumba itarudi. Nyumba mimi nishaiuza. Nimeiuza na nishafanyia mambo yangu, yani humu nishaweka vitu vyangu, nishanunua simu hii hapa hii, mtangazaji, na hapa ninavyokuambia hapa nataka niondoke.
Si tunda hili.
Yaani ndo
Ah, mwanangu sasa wewe ukaona kweli ukafanyia starehe pesa za mwenzako.
yule mama kashafanyia watu sana ubaya. Kwa hiyo mimi mwenyewe yani nilivyoambiwa nimfanyie ubaya nilikuwa sina nia kabisa, ni mimi hadi nahisi kama nachanganyikiwa, ni hadi sielewi yani. Yaani bora tu nikakae mbele, labda moyo wangu utaweza ukatulia, maana nikiwa huku kila nitapopishana na ule mama Khadija, nitapopishana na Khadija, na taarifa ninazopokea za mtaani nazidi kuchanganyikiwa. Maana huyu Osam wewe unamjua mama Khadija atakuloga. Huyu mama wewe Osam wewe unamjua ule Khadija. Osam wewe mama Khadija hivi na hivi. Yaani nachanganyikiwa kabisa yani.
Ngoja. Mama sasa umemwambia mama anajua wewe umechukuliwa msukule sijui umewekwa wapi.
Yaani mamangu mpeni taarifa, mimi nipo hai, ni mzima wa afya, ila naondoka. Nikifika huko baada hata miezi 3 nitampigia simu nimpe taarifa sehemu nilipo. Ajue tu mwanae mimi ni mzima. Mwanae na sasa hivi mwanae ndo kama hivyo, mwambie mwanao yuko fresh, sasa hivi anakula pamba nini? Ndo hivi anamiliki simu kali mwanao ana yani humu na hela na kila kitu.
Anatunda. Tulikuwa tunafikiria hivyo, amesema yeye kabla hujapotea wewe kuna kimbunga kilitokea ndani ya nyumba. Baada ya kile kimbunga amekuja kuangalia kwako hajaona. Hicho kimbunga kilikuwa ni nini? Labda unaweza kutusaidia.
Ah, hicho kimbunga labda tu upepo umepita, ila si unajua tena Waswahili wakiona tu hata kama nini, yani wanajumlisha kutokana na tukio. Kwa hiyo hicho kimbunga sengine kimepiga tu ni neema za Mungu.
Wakiona paka mweusi anapita njiani mwao.
Astaghfirullah, hii ni ile cha mchawi yule. Yule paka itakuwa mchawi yule. Yaani ndo tupo hivyo Waswahili. Mswahili hata kama tukapita naniliu panya mara kwanza mara pili, ili itakwenda chuma ulete inachukua hela humu ndani. Lakini sengine panya upo na safari zake. Kwa hiyo Waswahili yani ndo tulivyo kuzusha zusha. Mwambie mama hicho kimbunga iko amri ya Mungu, mimi nipo hai. Sijaondoshwa na kimbunga wala na upepo.
Ameenda anagombana na mama Khadija kabisa, anagombana na mama Khadija, mama Khadija naomba nirudishie mwanangu.
Haya ni Mosami hapo ndo anaponikela Mosami ana vibe. Sikutaka hata kujua kama yule mama Khadija mimi kama sipo nyumbani. Kashaenda kutrendisha kama mama Khadija kashajua mimi sipo nyumbani na yeye ataanza kunitafuta. Maana mama Khadija hajui mimi nilipo. Ila kwa vile kashajua sipo nyumbani ataanza kunitafuta. Yaani kila safari yangu inakuwa ina vikwazo. Mara nikutane na nyinyi tena, nyinyi sijui mmetokea.
Tulikuwa tunataka tujue upo hai kwa sababu bado tunahangaika, tulikuwa tunahangaika kukutafuta wewe, upo au haupo.
Mimi nipo hai kama hivi na ndo naondoka hapa.
Wapi sasa? Maeneo ya wapi unakimbilia?
Mimi naenda mbele mbele huko, maana nikishaenda huko kuna mwanangu mmoja fika niambia atanifanyia mpango wa pasipoti nitembee.
Mbele zaidi. Mbele mbele yao sasa.
Yaani mbele mbele yao.
Wapi unaenda Chita?
Chita ngafanya nini? Mimi naenda hata Njombe kuuza chips huko.
Ah, sasa njoo utamuuzia chips nani na kila mtu analima viazi.
Ndo chips zinauzwa katika mahoteli mahoteli.
Si ungeenda hata Rufiji.
Rufiji nitaenda. Maana nikishaenda huko Njombe nikiona mambo magumu, Njombe tunaenda kusanya kusanya hela, ila Rufiji nitaenda kuchukua samaki.
Au ndo unatutajia hivi ili tusijue unaenda wapi, ili Mama Khadija asije akajua umeelekea wapi, mara Njombe, mara Chita, mara Rufiji.
Mtangazaji wewe ni mbea, yaani mpaka ujue ninapoelekea. Na nasikia kabisa kukutajia kinakuja. Mungu nusuru na huyu mtangazaji. Naenda Njombe.
Ah, sasa mtajie ukweli.
Naenda Njombe.
Unamwogopa sana Mama Khadija?
Mama Khadija simuogopi. Yaani mimi Mama Khadija Kokote anaponisikia akae akijua sikuogopi, Mama Khadija sikuogopi kivyo vyote. Yani mimi nimejizatiti kiugomvi, kingumi, ila sitaki kuonana naye tu, ndo maana naondoka.
Sasa hutaki kuonana naye, ni yeye ndo anakukimbiza kama sababu ni yeye kwamba humuogopi. Sasa unachokimbia nini kama humuogopi?
Sio yeye kitu kukutana naye. Sitaki kukutana naye kabisa.
Amekuuzi nini Mama Khadija mpaka hutaki kukutana naye? Wakati wewe ndio uliyemfanyia makosa.
Tatizo ananitangazia mbovu mtaani. Oh, Samu alichonifanyia sio kizuri, yule mtoto nitamfanya kitu kibaya. Oh, kila atakutana naye nampa taarifa. Na si unajua tabia Mswahili ya KDC lazima azidishe chumvi. Sasa na yeye mtu akitokea tena maneno ya Mama Khadija ilivyokuwa makali sasa na mtu tena lazima hapo atie chumvi ili afuate nini?
Kwa kutisha.
Yaani utamu utamu. Ni wewe umeambiwa utarogwa. Na Mama Khadija akasema niko chochote atakufanya. Saa nyingine mimi nasema hata kama Mama Khadija kaongea kidogo, lakini hawa wanao raia na wajua huku watu wa huku mtaani kwetu. Yaani mtaani kwetu ni kisiwa, kinaitwa ni kisiwa cha umbea. Yaani hadi kumebadilishwa jina kabisa, kunaitwa kisiwani. Ni kisiwa cha umbea. Maana kuna uchawi, kuna umbea, kuna wanga. Yaani ni mambo tafalani, yaani haieleweki.
Usije ukawa unaongea hivyo. Tumesikia na nani Salama, sijui hata kwanza Salama hamna uhusiano, lakini tumesikia na Salama naye anataka kukimbia. Sasa kama anakimbia yeye na wewe unafuatia maana yake nini?
Kama ushaniambia Salama anataka kukimbia, sasa hapa nataka na mimi nikitoka hapa nimchukulie koru mama mdogo Salama ili nijue anaelekea wapi, ataweza nikampa support katika safari yake. Tukaungana tukaondoka wote.
Sasa unamuita mama mdogo kwa lipi?
Si unajua kwa vile
Au kwa sababu anasafiri?
Mama mdogo Salama hamna. Ni mama mdogo wangu, mama mdogo Salama. Kwa vile kwanza kanizidi umri. Alafu anamuitaga mama yangu dada dada. Kwa mimi sawa dada yake mdogo wake mamangu mimi nani yake? Sema mamangu mdogo.
Kulikuwa kwa moto huku kutapoa mkikimbia wote sasa. Salama akikimbia wewe ukikimbia hatujui nani atafuata, labda Juma. Mama Juma kashatembea.
Haya ni Mama Juma, bora hata angeniambia sehemu alipo ningemfuata. Mama Juma yeye ndo kaondoka na hela kibao. Mama Juma huko yani anakula tu sijui uzee, sijui niseme ujana Mama Juma. Mama Juma kokote unaponisikia Mama Juma basi nitafute namba zangu zile zile 06. Mama Juma.
Kitaja hapa kuna watazamaji nao watataka wachukue namba yako wakukaribishe kwa ungewatajia tu.
Tatizo saa kila mtu ni mwingine atataka kunikaribisha labda hivi, lakini mwingine anasema huu si anatembea na Mama Khadija huyu tunamkomesha mtoto akifika ananikanda. Kwani unapenda watu wazima wewe? Naijua hiyo.
Okay. Yamekuwa akitokea mambo mengi sana sasa hivi unaamua sasa unakimbia. Tukuelewe nini katika ili sakata lako lilokuwa limetokea hapa katikati? Mpaka wewe unafikia sasa sehemu leo unasema bwana nimejikomboa naondoka zangu, nina pesa zangu naondoka. Tujifunze nini kutokana na maisha yako? Kama mtu angekuwa anatamani anatazama dogo fulani alianza kuangalia labda tangu kipindi kile unaanza sasa hivi mpaka umekuwa mkubwa hivi, watu wamekuwa wakikuangalia. Unatamani kama angejifunza nini ambacho unatamani asipitie wewe umeshapitia?
Yaani kikubwa tu cha kujifunza. Cha kwanza ni tusiwe na tamaa. Alafu chengine ni hawa mama watu wazima wanaopenda kutuweka ika vingasti. Hawa mama jau sana ni. Yaani nawafunza vijana wenzangu hawa mama jau. Kila mtu na bahati yake. Mwingine ataweza kumpata mama ambaye anampenda, anamlea, anafanya hivyo, lakini mama mwingine unajua kashafanya ujana wake sana, kashadanga sana, kasha vizoazo viutia vyake sugu, vikaswende na visonono, viukimwi ukimwi nusu na robo, kwa ataka kuja kupunguzia wewe kijana ambaye ni damu yako inachemka, afu ni tegemeo kwa jamii na familia yako nzima. Kwa hiyo unakuja kukatishwa ndoto zako za maisha. Saa nyingine unahitaji kuwa kijana bora, yani unatakiwa kuitwa baba, unatakiwa ni familia yako labda inakuangalia, ni wewe ndo kama kijana wao. Sasa kama mimi katika familia yetu, mimi ndo kama kaka. Alafu ndo kama hivi tena mimi naondoka naenda kuishi mbali, naipenda familia yangu. Ila naenda kuishi mbali sio kwa kupenda. Unafikiri mimi mamangu namweka katika wakati gani? Na kati anatamani pale akikaa na mimi hapa mdogo wangu hapa baba, tunakula sahani moja tukiwa pamoja. Lakini kitu hicho tena ndo hakiwezekani na inabidi niondoke. Kwa hiyo nawaambia vijana wenzangu usije mkafanya mambo mpaka kaja kuwatokea kama mimi. Mimi nishapitia mengi hapa nimejifunza. Ila na kwa wahusia wale wa mama mnaopenda kuweka watu vingasti. Angalieni na watu wenyewe kuweka vingasti. Tu watu wengine ndo kama sisi tushapagawa. Tuna vyeti vyetu vya uchizi. Dawa za waganga za kunywa tushaoga, za kuoga tushakunywa. Hatuogopi chochote hapa. Ndio hivyo tushauza nyumba zetu na tunakimbia na mihela. Mix tunamiliki hadi iPhone. Japo mtaani ana mihela angenunua iPhone 6 sio iPhone 6. Acheni ushamba, mimi siwezi nikanunua Macho matatu huko, afu huko ninapoelekea sijui ndaishije. Japo huko ninapofika najua kila mtu akiona yule dogo na iPhone nitatikisa kidogo. Yaani sasa hivi heshima ni ili epo likiwa nyuma, sio macho. Macho yani utajua wewe heshima epo.
Cha msingi tunda liwepo.
Kwa sababu hii soda combine. Maana hiyo mi Infinix siku hizi. Hadi viboni wana Infinix.
Hamna. Ah, Osam mbona umeshaanza sasa kuponda tu. Haya sawa tuachane nayo. Mama Khadija unamwambiaje?
Mimi
Anahangaika kukuloga ujue, ameshaanza kwenda kwa waganga.
Mama Khadija tu namwambia, yani wewe ongeza bidii, labda utaibuka kuwa mshindi bora wa huu mwaka kwa wale wanaohangaika kuniloga mimi. Kwa hiyo wewe hangaika sana kuniloga. Lakini ninachokuambia tu Mama Khadija, ukiona mpaka umefanikiwa nimerudi tena kwako kukupigia magoti. Mama Khadija ni wewe hapa duniani, jione yani wewe ni mtu mwenye heshima sana. Lakini ukiniona nimerudi tena hapa, mimi ukiona nimerudi kwa maangamizi, na ukiona nimerudi hapa, uko nishamliza fala mwingine kama wewe.
Umekuwa moto.
Mama Khadija ananikera sana.
Okay, tumeona sakata lenu wewe na Mama Khadija, na ukisema ukikumbuka aliyewakutanisha ni mama yako. Mama yako wa mama kama mama yako, labda na unaweza kuwaambiaje? Kwa sababu aliyewakutanisha wewe na Mama Khadija ni mama yako, sio wewe umeanza tu kukutana na Mama Khadija.
Tatizo mimi mama yangu yeye alikuwa tu ana ushoga na yule Khadija, sio kama kanikutanisha labda huyu ndo ana mahusiano naye. Hapana, yeye ana ushoga. Na chengine wa mama zangu, yani jaribuni kuchagua marafiki wa kuwa nao. Maana utakuta rafiki mwingine ukiwa nao ni mada zake za kudanga danga danga danga. Yaani ukimwona mtu anadanga danga unajua ana damu ya naniliu. Kwa hiyo inabidi uachane naye mtu kama huyo. Sio mtu wa kujenga naye urafiki. Mimi mwenyewe ninapinga sana. Kuna marafiki, unajua kuna marafiki wengine ukikaa nao anakushauri bwana OSAM, maisha yapo hivi yapo hivi. Najua huyu ndo rafiki wa kuwa naye, lakini kuna rafiki mwingine anawaza mtembezee. Au mwingine OSAM kuna kidemu kizuri mwanangu tondoke hivi. Yaani mademu kama hao. Yaani OSAM sijui hivi na hivi, labda OSAM twende hivi kuna mademu mzuri pale Kaamia sijui hivi na hivi, kwa ni yale mambo wale marafiki wanashauri habari za mademu, sijui nitembezee bangi, nitembezee sigara. Mimi marafiki kama hao sasa hivi nataka niwakashe, niwakate kwanza. Sasa hivi naangalia, yaani naangalia wale wa OSAM maisha hapo hivi, OSAM twende hivi, kuna misha labda wa OSAM kuna nyumba inajengwa tu tukasaidia kubeba matofali. OSAM yani inabidi nichanganye changanye na vijana ambao wana changamoto za maisha. Unajua sisi tunatoka katika familia maskini. Kwa ambao inabidi tupambane sana. Tatizo unajua ipo vipi? Tuna ndugu ambao wenye hela. Lakini tunasaidiwa na marafiki ambao wenye moyo. Ndio kipindi tutapokuja kufanikiwa, ndugu zetu ndio wanaanza anathamini marafiki kuliko ndugu. Na kati washasahau wale marafiki, wale wana moyo wa kujitolea. Mimi siwezi nikakuthamini wewe una hela afu wewe unithamini. Lakini nina rafiki yangu ana moyo wa kujitolea ambaye ananisaidia mimi kwa hali na mali. Kwa hiyo inabidi nimthamini yule. Kwa hiyo inabidi muda mwingine tukubali bora, yani ndio maana inabidi tujikite bora lawama kuliko fedhea. Maana utasikia yeye yule anathamini marafiki kuliko ndugu. Sasa mimi nitakuthamini vipi wewe ndugu ambao wewe una hela afu ulikuwa unithamini? Na rafiki wangu mwenye moyo alikuwa ananisaidia. Bana, bora lawama kuliko fedhea. Mimi nishazoea mtaani lawama zipo. Yaani hizi lawama zipo hapa mtaani toka zamani. Kwa mimi ndugu hata kitokea mimi sijali. Tuna Mama Khadija ninavyokuambia. Acha kunifuatilia maisha yangu. Mbona unahangaika sana? Sasa hata ukiniloga mimi nikishakuachizi nyumba yako itarudi. Mbona unatwanga maji kwenye kinu Mama Khadija? Vipengele vyako tafute kazi hata viwandani. Utaweza ukapata hata chumba cha 25,000 cha kiza. Ukaa, yani Mama Khadija ananichanganya taarifa zake.
Inatokea papo kwa sababu bado upo hapa hapa mtaani. Ndio unakutana naye uchochoroni huyo hapa. OSAM wewe, Mama Khadija huyo hapa.
Unajua mimi nilivyopagaa?
Sijui sasa ndio umeshakutana.
Najua Mama Khadija akiniona, yani hatakuwa ile na akili ya moja kwa moja, ataanza ehe, bora nilivyokuona. Unajua tena watoto wa kike, bora nilivyokiona, ataanza kujishebedua shebedua. Kwa hiyo anajua mimi vile nitavyotokea labda nitamsikiliza, lakini mimi nikifika pale bambi kimoja, sigeuki nyuma, yani ni mwendo wa huku na unga. Mwenyewe atajiuliza unasema siku hizi yani akili zake sio nzuri au kakanyaga mdudu hapa, mbona anakimbia vile? Yaani sitaki maelezo naye, sitaki kukutana naye. Afanye vipengele vyake.
Sitaki maneno mengi.
Sitaki, sitaki, sitaki kabisa.
Kwa nini kama umemind hivi Mama Khadija? Mama Khadija hajafanya chochote lakini kama umemind hivi. Ah, sawa. Kuna usaliti bado unatokeaga. Hayo umeuza nyumba na Mama Latifa, mwenzako amekukimbia tu bila taarifa. Hii nayo unaionaje hii? Hii kuna watu mnapanga fanya vipengele fulani wenyewe wanachekechea.
Yani chengine tu inabidi sisi wa Tanzania tujielewe. Maana unajua sisi wa Tanzania tunaishi, yaani unaona yani wewe unapanga kitu fulani, Mwenzio wako anakupangia friend, lakini yote akili yenu ni moja. Labda pale kuna ule pale mdishi ule wa Azam TV, kuna mtu anaotaka akafika 50,000 tuondoke tukaibe. Yule anakupa ushauri, wewe ndo mtendaji kazi. Lakini yule anawaza yes ndo mwenye mteja. Yaani tuangalie sana wa madalali ambao wanatupa ushauri, maana anajua wewe unatenda kazi, lakini mimi si ndo mwenye mteja. Na wengine ukishachukua lile dishi la Azam TV ukifika pale, oh huyu mteja humu ndani jao uko nisikilizie hapo nifanye biashara. Ukifika kule ndani, yule mteja bwana atakwambia labda mimi nina 90,000. Akitoka nje, oh yule mteja ana 40,000 bwana, si ile dishi bwana tumepata bure, vipi tuuze? Ndani yake atajua 90,000. We baridi tu. Wakienda ndani kachukua 90,000, kachikichia kaja na 40,000, kwa tunagawanya 20,000 20,000. Kwa nani kazidi?
Yeye hapo.
Watanzania sisi hatupendani, Watanzania wana roho mbaya. Japo tumeumbwa sisi tuna katika sura tuna haiba ya upole, lakini tuna ngozi ya chui. Watanzania usichokijua tu uwaga hapa duniani, Watanzania wengi tunachekeana kinafiki. Kila mtu ana lake rohoni. Ujue mimi hata ukinitendea ubaya siwezi nikakuonyesha ubaya. Yaani nitacheka na yeye ukija OSAM vipi? Fresh mwanangu kama kawa, lakini unjui rohoni mwangu. Yaani nakuchekea unafiki, ukinipa tu kisogo naanza. Ah, yule mbwa sana yule. Yule ana roho mbaya. Yaani ndo tupo hivyo tumeumbwa. Kwa hiyo yani kama mtu ushazoea umeishi sana hapa Tanzania, yaani utakuwa mgeni wao uliotoka nje kuja hapa Bongo. Lakini sisi tuliozaliwa hapa Bongo tunajua ni define importance, tunajua kila kitu cha hapa Bongo, tupati tabu. Yaani maana yake Bongo ni da, kwanza da usumbufu.
Unajua introduction, mnajua sijui nini causes, mnajua na effect.
Zote ni Bongo, yaani ukiishi kwanza Bongo yani inabidi uwe na kila siku nasema. Yaani ukijijua umetoka huko umekuja Bongo, kwanza anahusia wanoto. Unajua mtu anatoka kijijini anasema tunakuja kutafuta daa maisha. Daa unga kilo sasa hivi ni shilingi ngapi? 800? 1000.
Moja kilo. Ulage ugali wewe.
Ugali.
Na hizo zako tunatembea kwenye 2500. Kilo moja.
Sio kilo, mimi nitaka kusema robo jelo. Buku 1000. Na kati zamani mimi nishanunua unga robo hadi 150. Na tu mwana mama anapewa 150 kanunue unga robo. Lakini sasa hivi unga robo nanunua 500. Wewe unatoka shamba unakuja huku kutafuta maisha mjini. Utaishi kwa nani? Hivi mtu aanze kusema make yeye yeah, sangine anakula nusu buku au kishakuja lazima ataongeza robo yako itakuwa buku jelo kila siku. Mtu buku jelo anaitwa wapi? Tuangalieni na sisi ndugu zenu wa mjini, sio nyinyi mnakuja tu kuja tu mnapurukutia. Ndio mwisho wa siku mnaanza nimefikia kwa ndugu yangu ana roho mbaya sana, mnaweza kutusema kwa majirani. Sio na roho mbaya, maisha magumu sasa hivi, maisha yamekaza kama kipindi hiki cha Ramadhani. Ukianza iftari kwanza migimbi huko siku hizi sijui ndio wakulima nao wamechoka, maisha magumu, magimbi machache, miogo michache, viazi vitamu, unaambiwa viazi vya buku hivi vitatu, afu nyumbani tupo 15. Viazi vya buku vitatu tunafuturu nini? Ndio kila siku tunaishwa tambi za kupima hizi mbichi. Maana kuna tambi hizi mbichi sasa hivi zimetoka za kupima. Ukijaziwa pale mzigo wako ukienda nyumbani unachemshiwa. Sasa hivi iftari rahisi yani ambayo inaokoa familia. Tambi za kupima ambayo na viazi hivi viazi rosti. Mimi huwezi kuamini chungu cha kwanza mpaka hizi sijui saa 6 nakula tambi mbichi na viazi vya rosti. Maana mama hataki tamani kupika muogo nazi 1200. Muogo upiko nyumbani ukatosha 2500. Hapo unga wa daku bado. Mpaka unga mchele wa daku bado. Hapo sijui mboga bado. Na unaambiwa siku hizi yani unga ulivyopanda hadi wa kuku nao siku hizi nao sijui ndo analishwa pumba bei. Kidali hichi 2500, wakati mimi kidali nishanunua hadi 1600. Sasa sijui hata tule nini, ndio mama sasa hivi anapoamua kwenda kununua fungu la dagaa lile la buku analiunga roast kila siku. Yaani tuna vidonda vya tumbo hadi vinasema hapa.
Okay, hebu mwage Mama Khadija. Mwambie nishakupiga saizi na shikichia.
Mama Khadija bwana, ala. Mimi ndo mjanja naondoka. Nishakutupa bichi bila boya. Najua sasa hivi unazama tu, unatapatapa na hamna kukusaidia. Mimi ndo hivyo najichenga, na begi kali, nina hela, nina iPhone, nimevaa, nimependeza, nina viatu vikali. Yaani huko nikifika naenda kuishi kama Don Kaka.
Yeye alisema Don Dada.
Mimi naenda kuishi kama Don Kaka. Kwa Mama Khadija, pole sana kwa alokukuta. Najua nimekutusha kigoda kizito katika moyo wako, unashindwa kukitua. Ila pole sana kwa alokukuta.
Mwambie sipende tena vitoto vidogo.
Usipende vitoto vidogo. Najua ni vigumu sana kubadilika, ila inabidi uzoee.
Okay, kama tupenda channel yetu kwa mara kwanza tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.